Tusaidie kwa sala zako, ili Roho wa Mungu aliyemiminwa ndani yetu wakati wa ubatizo wetu endelee kumsikiliza anavyotushauri, anavyotuelimisha, anavyotuelekeza katika njia yake Mungu, ili yeye aliye msaada wetu azidi kusimama na sisi na kutusaidia tusije tukatetereka katika imani na tukapungukiwa na upendo wake Mungu, wala tusije tukakosa matumaini katika safari hii inayotubidi kujifunga mkanda ili tuweze kustahimili yote kwa ajili ya yale ambayo tuliahidiwa na Yesu Kristo, na kwamba makao yetu yakimalizika atakuja kutuchukua ili mahala alipo nasi tuwepo. Hatuwezi tukasahau kuwaombea ndugu zetu waliotuuliza tuwakumbuke katika sala zetu, wazazi wetu, kaka na dada zetu, wote tuliowaahidi kuwakumbuka katika maombi yetu, na wote waliotuomba tuwakumbuke katika sala zetu, hata wale ambao hawana watu wa kuwaombea, tukiwakumbuka wanaparokia wenzetu na marafiki wote wa parokia hii. Mwenyezi Mungu, unajua changamoto ambazo kila mmoja wetu anazipitia, zote twazileta kwako. Tusaidie zisiwe vikwazo kwetu, bali tuzitumie kama ngazi ya kuweza kukufikia wewe. Simama na familia zinazoomboleza wapendwa wao, ukimkumbuka ndugu Njoroge ambaye umeweza kumuita kwako. Hii ni thibitisho ya kwamba kifo hakitambakisha yote, na kabla hakijakwisha maishani mwetu. Tusaidie kuamua kuishi kuambatana na mapenzi yako, ili unapoendelea kupanguza majonzi na kuimarisha familia hizo zinazoomboleza wapendwa wao, wawe ni wazazi, wawe ni watoto, jamaa, hata marafiki. Mungu mwema, tusaidie sisi tuliobaki tusikate tamaa, bali kujua kwamba sisi ni wasafiri na siku yetu itawadia. Hivyo tusaidie kuchangia pakubwa kujipanga ili hiyo siku itakapofika, kama unavyotuambia kwamba utakuja kama mwizi. Kifo pia kitabisha maishani mwetu kama mwizi anaiba roho zetu, lakini ni kupitia tu kwa kifo ambacho ni daraja ya kukuona wewe na kuishi nawe milele yote. Hivyo tusaidie kuwa tayari kila wakati. Tembelea wagonjwa wetu wanaosononeka na wanaoendelea kuumia kwa ajili ya maradhi mbalimbali na magonjwa yanayoendelea kuwasinya katika maisha yao, hata wengine wao kukata tamaa na kuona ni kama wanakaribia mwisho wao. Nyosha mkono wako Yesu mwema wa uponyaji, ulinyosha kwa wengi na unazidi kunyosha kwa wengi, hata hawa ndugu zetu wasio na nafasi Ya kuweza kuomba na kuwasilisha sala zao kwako kwa ajili ya maumivu wanayopitia. Sikiliza dua zetu, ulio na imani ya kwamba utawaponya kwa kupenda kwako. Najiachilia mikononi mwako, najiweka wakfu. Ili Mungu mwema, hizi na zingine ambazo zimo ndani ya nyoyo zetu tutimizie kwa mapenzi yako, na chochote ambacho huenda kikatutenga nawe tukinge nacho